You, me and you, me and you, me and you, mimi na wewe hapa katika Uhondo mpaka 9 ya alasiri. Hiyo ni me and you ya kwake Ommy Dimpoz akiwa hapo alishirikishwa Vanessa Mdee, na nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Yeah. Tanzania nzima.
Tayari ni saa 6 na dakika 28, EFM 93.7 unaisikiliza hivi sasa ni Uhondo. Ommy Dimpoz, habari ya wewe?
Yo! Alhamdulillah.
Sijakuona kitambo, nakuona Instagram tu, nakuona kwenye video, nakuona ona. Mimi na wewe kukutana kitambo sana.
Si kama mimi jamani navyokuona mama Zae.
Hebu tulia basi, kaa kwenye mic yako vizuri. Anajibebisha kwangu, umemwona?
Leo zamu ya watu kujibebisha leo.
Ah,
Anaanza kujibebisha kwangu eh?
Ah, kila siku. Leo sio mimi sihusiki leo, mimi sihusiki.
Ehe, za siku nyingi.
namshukuru Mungu alhamdulillah. Kama unavyojua kweli hatujaonana kitambo sana.
Muda sana. Huyu mshikaji wangu unajua eh?
Yeah.
Najua.
Lakini hatujaonana kitambo.
Kweli.
Kwa jinsi nilivyoona tunajua washikaji wa kitambo.
Maisha.
Yeah.
Hatujaonana kweli siku nyingi sana, lakini kama unavyojua maisha na leo mara umehangaikia huku, leo umeamkia Mtwara, kesho
Hujui kusoma picha tu unaonyesha.
Ndio.
Songea, kesho kutwa tena ukipata ndo hivyo vibati bati umeamkia New York.
Mamkia Ulaya.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Alafu unajua Ommy, mara ya
Vipi hiyo Swebe?
Haiko poa, haiko poa, nakusikiliza tu kwa sababu
mwisho bado tunaongea ongea hizi trip trip zilikuwa hazijaanza. Hebu niambie nchi yako ya kwanza kutembelea nchi za nje ilikuwa nchi gani?
Kweli. Nchi yangu ya kwanza kabisa ile bismillah ilikuwa South Africa.
South Africa.
Na ilikuwa ni story nzuri kidogo, very interesting. Unajua mimi zamani nilikuwa napenda kuweka nadhiri kwamba nataka, nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba siku nitakayopanda ndege, siku ya kwanza kupanda ndege, basi nataka nipande ndege niende nje ya nchi.
Ehe.
Uende nje ya nchi.
Eh.
Sasa zikawa sijapata hata trip moja kwenda nje ya nchi, lakini nikawa ikitokea sasa trip ya humu ndani kwa ndani, ikitokea ndege ilikuwa inanilazimu nipande basi kwa sababu sitaki kuvunja nadhiri yangu.
Wewe.
Ah, da.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Bwana.
Kwa hiyo ikaja kutokea nikapataga trip mimi na TID. Tukawa wakati niko Top Band tulipata show, mnyama mzee mnyama, tulipata show ya kwenda kufanya Cape Town.
Mnyama, mnyama huyo. Mnyama.
Kwa hiyo ndo ikawa bismillah. Nakumbuka ilikuwa ndo mara yangu kwanza kupanda ndege. Picha memory ilijaa kwanza pale pale airport.
Sawa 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 sawa.
Sijaondoka tu hiyo shughuli ya picha ilianzia pale
Kweli.
Picha kibao.
hadi watu wakajiuliza.
Huyu bwana vipi?
Yaani ingekuwa kama ndo kupiga picha unaua seli. Nishakufa sijaingia hata kwenye ndege.
Ningekufa siku nyingi.
Aya, safari ya kwanza ya Ommy Dimpoz kwenda nje ya nchi ilikuwa ni South Africa.
Hiyo shughuli yake.
Na tupo na Ommy Dimpoz mpaka saa 9 ya alasiri, na ngoma yake mpya tutaiachia inaitwa Achia Bodi.
Achia bodi.
Airtel wanawezesha hiyo starter, umesikiliza Nainai, na sisi tunakwambia jishindie mkwanja na Airtel yatosha. Mkwanjika msimu huu wa siku kuu ni rahisi mno, ni wewe kuongeza tu salio na moja kwa moja utaingia kwenye draw ya kujishindia hadi shilingi milioni 300. Ongeza salio kwa kununua vocha yoyote, ongeza salio kwa kutumia Airtel yatosha, ongeza salio kwa kupitia Airtel Money, yani vyovyote vile, na utakwanjika na mkwanja kilaini kabisa na Airtel msimu wa siku kuu. Hii ni Uhondo kupitia EFM 93.7. Naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, tupo na Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz mpaka 9 ya alasiri. Nichagulie wimbo wa starter na Airtel.
Ningependa kusikiliza wimbo wa Christian Bella featuring Koffi Mopao Mokonzi.
Acha kabisa hiyo.
Bara ndenge nini?
Shirikishwa Vanessa Mdee na nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Yeah. Tanzania nzima.
Tayari ni saa 6 na dakika 28, EFM 93.7 unaisikiliza hivi sasa ni Uhondo, na tutakwenda kwenye kitu ambacho kinaitwa Jamvi la Uhondo. Lakini kabla hatujakwenda kwenye Jamvi la Uhondo, Ommy, hiyo hii Me and You imekupa tuzo kadhaa eh?
Naam. Yeah, Me and You ilinipa tuzo ya best collabo. Pia ikanipa best Afro pop song. Yeah. Na tuzo mbili kwenye Tanzania Kili Music Awards, yeah.
Tuzo mbili hizo. Kili Music Awards.
Kwa hiyo naweza kusema ni nyimbo ambayo ilizidi kunifungulia njia Na kama unavyoona pia ilimfungulia njia V Money mpaka leo
Yuko juu.
Safi.
ya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja ya nyimbo ambazo hata mimi nikiperform na enjoy sana, kwa sababu naamini ni mziki mzuri si.
Yuko juu.
Ilipikwa ikapikika.
Yeah.
Ulitunga mwenyewe?
Mimi nyimbo zangu zote natunga mwenyewe.
Hujatungiwa?
Hapana.
Maana tujue na wanaotunga.
Manake ingekuwa kwa muda wote huu lazima wanaibukaga wale.
Wenyewe wanajitokeza.
Unajua hata ukimpoza kimya kimya, goma ikishakuwa kubwa tutasikia. So unajua unaanza kama pembeni.
Mistari yangu mwenyewe hiyo.
Simu anipigii.
Hata anishukuru.
Wakati wenzetu wanalipa mpaka wanawake anazaa naye na anamwambia bwana, wewe huyu mtoto unaniuzia wangu.
Wewe chukua time.
Michael Jackson amefariki mpaka leo hatujui baby mama wake alikuwa nani.
Du. Bwana.
Sasa fanya hivyo Afrika, utafurahi na roho yako.
Atajitokeza ghafla.
Ushaoa kama ndo uko wapi tena hapo unakula zako makange, unaona mtu kasimama
Na mtoto.
Kaja na mtoto.
pressure juu, Namtaka na mimi mwanangu nikamlee. Bwana, si tulikubaliana?
Imekuwaje tena, imekuwa haya na makubaliano tushamaliza. We vipi?
Si nimekutia mzigo wako, tumemalizana, huu mtoto wangu.
Tatizo familia.
Mtu anaanza kuona kama
Familia. We familia zetu watu wanakaa kwa ajili ya kula maharage. Leo tunapika mboga gani? Sasa unachambua hilo la mtoto.
Unaitisha kamati.
Hey! Chakula cha mchana watu wanafanya kikao tu kwa ajili ya kudiscuss hicho.
Hatari sana. Tunaingia kwenye jamvi sasa, na ambacho watakiongea kina si kitu Mama Kenge na Sasha.
Sasha.
Nasikia kuna mama ntilie huko Temeke walipimishwa ukimwi kilazima. Unaambiwa tupogo tu vile vile mlivyokuwa mkituonaona, si tunasonga tu tunaenda, bado tupogo.
Maisha yanaendelea.
Bado upo naye huyu bado yupogo?
Huyo
Ewa, mbona umecheka ndugu yangu?
Eti bado yupogo?
Wakati inaimbo hiyo tupogo, aliyekwepo saizi hayupogo.
Lakini alivumilia mpaka ikawa tupogo.
Sasa hivi
Sasa baada ya kutoka tupogo akaamua kugaili.
akagairi sasa hivi wameambiwa waachie bodi tu.
Akarudisha mpira kwa kipa. Du. Se.
Hatari tupo. Tupo na Ommy Dimpoz hapa, ni saa 6 na dakika 49, Uhondo hewani kupitia 93.7 EFM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume. Katika bahati nasibu zilizowahi kuchezwa na Global Publishers, hii ni kiboko. Kwa kununua gazeti la shilingi 500 tu utaweza kujishindia nyumba ya mamilioni. Wewe nunua Uwazi, Ijumaa Champion, Risasi, Amani au Ijumaa Weekenda, utakuta maelezo yote ya namna ya kushiriki na uweze kushinda nyumba, zawadi nyingine nyingine kama pikipiki, smartphones, TV, vingamuzi na vyombo vya nyumbani kibao. Global Publishers, nyumba ya magazeti pendwa nchini. Tunaingia kwenye kitu kinaitwa mwanamke wa shoka. Leo tutajua hapa Ommy Dimpoz mwanamke wake wa shoka ni yupi. Ukiwa Kibada unasema umefurahi sana kumsikia Ommy Dimpoz, unampenda sana na unapenda kazi zake, mwajabu huyo. Umesikia bwana Omari? Mwajabu anasema anakupenda na anapenda kazi zako na amefurahi kukusikia hapa katika
Na mimi nakupenda mwajabu jamani.
Ndio, ndio.
ndio. Basi tuje na mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Okay. Tumeingia kwenye kitu kinaitwa mwanamke wa shoka. Tunakuwaga na wanawake hapa studio, wanawake wengine Swebe unaingia mtaani unakutana nao katika harakati zao za kimaisha.
Yeah.
Wanapambana na maisha kutengeneza uchumi wao binafsi na uchumi wa familia ili maisha yaende sawa.
Ndio.
Wana changamoto nyingi, wanapambana nazo, wanasimama, wanaanguka, lakini mwisho wa siku maisha yanakwenda na tunasema ni mwanamke wa shoka.
Washoka.
Lakini tunapokuwa na mgeni studio ambaye ni mwanaume, kwake yeye hawezi kuwa mwanamke wa shoka.
Haiwezekani
Lakini atatuambia mwanamke wake wa shoka yeye katika maisha yake binafsi, ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa yeye kuwa yeye
kufika hapo alipofika.
kufika halipo. Ommy Dimpoz, mwanamke wako wa shoka ni yupi?
Naam. Mimi nachoweza kusema mwanamke wa shoka katika maisha yangu ni mamangu mzazi.
Mama Omari huyo.
Ehe, Mama Omari huyo.
Ehe. Kwa nini?
Lakini sasa hivi ameshatangulia mbele ya haki, ni marehemu.
Ni marehemu. Pole sana.
Kazi ya Mungu.
Eh,
Kazi ya Mungu haina makosa.
Naweza kusema hivi kwa sababu mimi nimelelewa kama unajua unalelewa ile single parent.
Single parent, yani mama tu, baba hayupo.
Mama tu baba yupo.
Single parent ndo tunaita hivi.
Kwa hiyo single parent kwa sababu nilivyozaliwa baba pia alikuwa ana familia, mke mwingine.
Mm.
Kwa hiyo nimetumia muda mrefu sana kuishi na mama yangu mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunilea na kunielekeza misingi mizuri ya jinsi ya kuishi duniani na kuishi na watu, kuwa na nidhamu na nini.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuwa mnyenyekevu kwa kila mtu, kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri.
Mm. Mm.
Na pia vile vile nikawa najifunza kwa sababu nilikuwa namuona mama the way anavyofight kuhakikisha mtoto wake unakula, unafanyaje.
Ulizaliwa peke yako tu kwa mamako?
Yeah, kwa mama nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo peke yangu.
Peke yako? Ehe.
Kwa hiyo alikuwa anajitahidi, anapambana kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba nimekaa katika mstari ulionyooka.
Mm. Kuvaa mavazi, chakula, shule, yani
Aha. Kila kitu. Nakumbuka mama yangu alikuwaga kuna kipindi anafanya kazi Sabasaba.
mm.
Eh.
Sasa alikuwa analeta, alikuwa na nani, alikuwa ananipigia pasi nguo ya shule, anachukua.
Mm.
Tulikuwa sasa tunakaa nyumba haina umeme.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Sabasaba Dar es Salaam, lakini kipindi hicho tulikuwa tunakaa Ilala.
Saba Saba hapa Dar es Salaam. Mm. Okay.
Alikuwa anachukua pasi, sufuria zito lile, anachukua jiko la mchina, analiwasha, anaweka sufuria juu, sufuria lile linapata moto,
Uh-huh. Mm.
Eh.
Mm.
afu analifuta huku chini, ananinyoshea shati la shule.
Ndio ananyosha na maji ya moto.
Ya sasa alikuwa ana nani, ana lile sijui mwenyewe alikuwa anafanyaje. Nakumbuka
Analipasha lile linashika eh.
Sufuria linapata moto, wao anapitisha.
Eh.
kwa hiyo anapitisha, akipitisha sasa ile sufuria huko chini ilikuwa masufuria unajua ya zamani yalikuwa masufuria fulani mazito hivi.
Mm. Ndio.
Ehe, kwa hiyo yeye akilipasha moto lile, akilishika akigandamiza hivi, nguo ilikuwa inanyooka.
Aka unaenda shule umeng'ara.
Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba mwanangu anapenda usmart.
Mm.
Na so unajua ile mtoto unaenda shule shati alijanyooshwa, na mamangu mimi kwa msafi sana. Kwa hiyo alikuwa anataka nikienda kwa hiyo ulikuwa hujui, yani ukikuta upanga akikatiza
Mm.
Umenyoka kweli kweli.
nzi mwenyewe ana dedi.
Eh.
Wakati nguo imepigwa pasi na sufuria hiyo, hatari.
Ehe, na nilikuwa nikirudi anaenda ananunua mayai ya kuchemsha.
Mm.
Mayai anayachemsha, akishachemsha akiyatoa yale maganda analikata katikati.
Mm.
Mm.
Anakata katikati, labda tunanunua mayai mawili, kwa hiyo vinakuwa vipande vinne,
Mm.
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 anaunga na mboga nini, kwa hiyo inakuwa
Na mboga
Nyanya.
kama mchuzi, ile yai ndo kama nyama fulani amazing.
mnapiga ugali wenu.
Yeah, kwa hiyo
Mboga.
Maarifa mama alikuwa akifanya.
kwa ananunua sometime akipiga hiyo anachukua miguu ya kuku. Unajua
Mm.
Eh.
mtu akicheki image ya Ommy Dimpoz sasa hivi anaweza kuhisi kama huyu mtoto kalelewa maisha
Eh.
Eh,
Maisha bora.
fulani ya bata.
maisha ya kistaa.
Yaani wewe umetoka kwenye maisha bora. Eh.
Lakini unashindwa kuelewa sasa kwamba tulikuanzia.
Mm. Kuna nyakati mlikuwa mnalala nje hapo. Iliwahi kutokea?
Yani mi nafikiria of course kuna wengine hawajai kuexperience hicho kitu, lakini mimi maisha ya kulala njaa nimesha experience kabisa.
Yeah. Mm.
Mm.
Ya sio na act au vipi, ni kweli kabisa nimesha experience maisha ya
Eh.
Mama alifariki mwaka gani?
kulala njaa. Alifariki mwaka 98.
Wakati wewe una umri gani?
Kwani na miaka mingapi? Lakini nakumbuka nilikuwa kama darasa la tano hivi.
Kwa darasa la tano. Okay. Ukiwa darasa la tano, mama ndo amekulea muda wote toka mdogo, wewe na mama, wewe na mama. Ilikuwaje kucope kuishi bila mama kwa wakati huo?
Sasa unajua of course ikianza inakuwa ugumu kwa sababu unaanza sasa kuexperience, lakini mama yangu alivyokuwa ananilea mimi, sometime alikuwa ananilea utazania sio mwanae.
Mm. Mm.
The way alivyokuwa ananitreat, alikuwa ananitreat kama so ajua ile oh,
Mtoto wa chupa.
Wa.
kwamba ndo huyu huyu.
Eh.
Eh, eh.
Alikuwa ananinyoosha.
Viboko vinapita.
Nakumbuka siku moja ashakuja shuleni, alifika pale shuleni kabla Unajua yale mambo, unatoka nyumbani unatembea, kumbe unapita njia ndefu ili mradi uchelewe shule.
Chimbo hilo linaitwa chimbo.
Nikamkuta mama yuko getini ameshafika.
Shuleni anakusubiri.
Ehe.
Hapo shule gani ilikuwa?
Kwa hiyo nilikuwa nasoma Ilala, shule moja inaitwa Amana.
Okay.
Ilala pale, shule ya msingi.
Shule ya msingi hiyo. Mhm.
Kwa hiyo alichokifanya, aliniita mstarini pale mbele ya wanafunzi wote.
Aha.
Unajua alikuwa anapiga kama anapiga mwizi mpaka walimu wakashangaa, ni huyu mwanamke vipi?
Wacha.
Ya, kwa hiyo yani sasa na walimu wenyewe kwanza wakatepeta sasa kuona huu sio upigaji sasa, unajua alikuwa
Yaani walimu akawatia mdani na wao wapige wanavyojisikia.
Ulichapika.
na hasira. Nakumbuka kuna siku moja alinipiga hivi vidole vilivilia damu Tanzania, nimepaka rangi.
Mm.
No.
Anakupiga na nini sasa vidoleni?
Kwa mamangu alikuwa na hasira akikupiga mpaka anakung'ata.
Yeah.
Yani alikuwa anaona kwamba yani alikuwa anaona kama unajua unapokuwa mtoto, mimi nafikiria wakati nakuwa nilikuwa aina wale watoto watundu.
Nahangaika na wewe, alafu usikiwe mtoto nitaua mimi leo. Mm.
Wale hatari kitu gani wale?
Unaelewa kidogo kama kichwa ngumu kidogo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunirudisha katika mstari ulionyoka.
Mm.
Kwa hiyo unajua akili ya kwanza kujua vitu nilianza kuipata sasa tangia ule udogo. Kwa ndio maana hata hivyo vitu nakuwa navikumbuka, maana tunazungumzia hiyo ni miaka mingi, tangia 98 tunazungumzia miaka 10 na, lakini yale maisha yalinijenga.
Mm. Miaka mingi ya
Hata alivyokuja kufa mama ilibidi niwe na cope. Yaani nilikuwa hata nikiishi nimelelewa vizuri na bibi yangu na mama wadogo, bibi mama wadogo, lakini nilikuwa naishi vizuri, ila nilikuwa najua kabisa kwamba natakiwa kuishi hivi na sikuishi kama jamani mimi yatima, umeelewa?
ulichukuliwa na bibi. Mm. Mhm.
Nilikuwa tu naishi kwamba mzazi ameshafariki, kwa hiyo haya ni maisha ya kawaida kwamba naendelea na maisha na natakiwa kuwa hivi.
Unayo mm. Okay, hiyo unayotakiwa kuwa hivi hiyo, naomba uniambie kwa mujibu wa mamako alivyokulea, hiyo ulipoanzia sasa hapo ni misingi ipi ambayo uliibeba sasa ukaendelea nayo hadi leo?
Sasa nilikuwa najua kwamba sasa kama mimi mtoto niko nyumbani nalelewa, natakiwa kuamka mapema, kufanya shughuli za nyumbani.
Mhm. Mm.
Umeona, na nilipata kwamba nilikuwa naishi na bibi ananitreat vizuri, nilikuwa na enjoy sana.
Mm. Mm.
Naweza kusema bibi amenilea, amenitreat vizuri kiasi kwamba na ilikuwa naona kama bibi alikuwa ananipenda zaidi kuliko mama.
Mm. We.
Kwa hiyo lakini nikawa na mimi sibweteki.
Mm.
Umeona, mama mdogo akajitahidi, na naweza kusema kwa sababu nimeanzia kwa mama, lakini mamangu mdogo nakumbuka alikuwa anaweka kila siku, alikuwa anajitahidi anaweka kidogo kidogo 5,000 5,000 ngapi kwa mimi kwenda kuanza kidato cha kwanza.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo
Na huyo naye mwanamke wako washoka mwingine huyo.
kabisa. Kwa hiyo nikaanza kusema kwa maisha nilokulia mimi.
Mama mdogo. Tutaendelea.
Mwanamke wa shoka.
Kanga.
Tupo katika Uhondo na tayari ni muda wa kanga hapa 93.7 EFM. Dina Marios niko nawe toka 6 mchana mpaka 9 alasiri. Tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume. Tupo na Ommy Dimpoz kuelekea 9 ya alasiri. Ningependa nikutajie wakala wetu ambaye anauza kanga za Uhondo hapo Bagamoyo. Tunaye Helena au Mama Tom. Helena au Mama Tom, kwa wewe ambaye upo Bagamoyo, namba yake ni 0763 91 02 95. Hebu wasiliana naye huyu apate kukupa kanga yako. Sikukuu ndio hii, upendeze mwenyewe utokezee. Vile vile tupo na Atu Suege au Mama Emanueli Wagoba, huyu Kinzudi. Goba Kinzudi anapatikana kwa namba 0714 29 35 30. Vile vile tuna Anastasia Mpanduchi au Mama Bite, yupo Goba vile vile Kinzudi Kontena pale. Namba yake ni 0753 57 05 74. Hapo Kawe hapo tulikuwa tukitafuta mtu wa kutuuzia kanga pande hiyo. Tupo na Mama Dodi, yupo Kawe Ukwamani, namba yake ni 0715 01 23 30. Na wapo wengi, nitakamilisha na huyu wa Salasala mwisho wa lami Mtipesa. Salasala mwisho wa lami Mtipesa, Suzi au Mama Kauli, namba yake ni 0655 84 74 01. Sasa twende kwenye kanga bibie.
Kanga.
Karibu katika Kanga. Sina shaka utakuwa umeweza kumsikia Dina akiwataja baadhi ya mawakala wetu wa kanga na maeneo waliopo na nambari zao za simu. Basi nawe jipatie tu kanga kupitia mawakala wetu na tunawapatia 30%. Kuna vitu vitaingiliana hapa kati Dina, na viona alafu ndo naiwaza na ikanga kuichomeka hapa ama nisiichomeke.
Nini hiyo? Kitu gani?
Si kile pale unakiona kinavyoingia. Swebe ujambo?
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Marahaba mabuti.
Utajua mwenyewe. Ommy mzima?
Penda shikamoo wewe.
Alhamdulillah.
Mbona uko bize sana na simu ndugu yangu?
Ha?
Una chati na baby au?
Na chati na wapenzi wa uhondo.
He?
Au Wanjera?
He?
Hatari.
He?
Ommy, hebu niambie Ommy kwanza.
Ha.
Toka unakuwa mpaka unakuja katika maisha sasa hivi ya kiustaa niseme. Mama, bibi, babu au mwenyewe uliwahi kutumiliwa kanga kwa wakati wowote ule ambao unaukumbuka? Upo Twende
Kuvalisha.
Haya bwana Ommy, ushavaa kanga?
kiuswazi.
Ah, ile kama lubega.
Ah, vyovyote lakini kanga tu vyovyote.
Wewe niambie. Hata kama ulivaa ya kiuno mimi sawa.
Hata kama kiuno, umeona bwana unataka kwenda kujimwagia maji na nini?
Kuna sehemu nyingine ukikaribishwa una vaa wakati uko sebleni pale kidogo.
Umepata watoto kidogo.
Wakati unasubiria maji yachemshwe.
Eh bwana, huyu mgeni special anayekabidhiwa kanga. Mwana Mali, hongera sana bwana. Kumbe kuna
Lakini Swebe, kwani unapenda kumuingilia Ommy? Mwache aeleze muda gani alipewa.
Swebe ameniingilia vipi?
maeneo akikaribishwa anapewa kanga, anajitanda.
Swebe kwanza hujawahi kuniingilia.
Na sijawahi kwa kweli, huyu anataka kuharibu mazungumzo.
Kwa hiyo kuna sehemu ulienda ukapewa kanga yako ya kiuno mwenyewe. Ukaivaa.
Kama baba hiyo.
Ilikuwa inanukia nukia ama?
Hatari.
Baba mwenye nyumba.
Balaa.
Ilikuwa inanukia uturi.
Balaa, sijui imefukizwa vitu gani.
Hiyo special wewe hujui vitu special hivyo.
Hivi unaikumbuka jina lake Ommy hiyo kanga? Au hebu
Hizi zako zote zabibu kula taratibu.
basi wewe unanichosha mie wewe.
Ndio kanga hiyo alokakabidhiwa bwana, yuko sebuleni asubiri kupiga mchele na maini yake tena.
Alafu mchele unaukuta tayari umeshafunikwa na kawa hapa.
Kanga. Kanga. Haya, tafanyaje tena?
Tuendelee.
Na ndo makapu yetu ya sikukuu. Haya, Ommy umeniambia jina ulikumbuke maana bwana akataja la kwake.
Jina la kanga kiukweli silikumbuki.
Taja bwana.
Uliona tu.
Lakini maudhui ndo kama hayo.
Yanafanana fanana zote zako zabibu kula taratibu.
Hizi zote zako
Sasa unafikiria mtu mpaka anakupa kanga wewe uko sebuleni tena amekabidhi nyumba hiyo.
Hivi Dina tuhondomele hilo ama tuweke la studio?
tushamaliza.
Tuliache. Haya basi. Kanga. Kanga. Kanga.
Na kujifaa kila wakati unataka kwenda kujimwagia maji tena. Bwana vipi? Imekuwaje?
Ehe.
Naitwa Sofia Amani, naomba niishie hapa kwenye kanga, lakini uhondo unaendelea mpaka 9 kamili za alasiri. Naendelea kuwakumbushia kwamba mawakala wetu hapo kila eneo la jiji la Dar es Salaam, na Dina atakuwa anakutajia pamoja na namba zao za simu. Jipatie kanga ya uhondo, mama na uhondo wake, mtunze upate mema yake katika msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Swebe, Happy New Year, nawahi foleni maana nasikia umepewa nyingi.
Oi.
Mbeleko.
Ya, ni mbeleko. Leo tutaachia bodi, lakini pamoja na kuachia bodi lazima tujue mambo mengi kuhusiana na Ommy Dimpoz. Tuongee kuhusu maisha ya kila siku. Mbeleko huwa tunaongelea mambo ya watoto, tutawasikia watoto, tutawasikia wazazi, walezi. Si unajua dunia ya watoto ni pana sana eh?
Naam.
Sasa Ommy, una mtoto?
Da, hata wa kusingiziwa sina.
Kwa nini?
Kweli?
Kwa nini hujapata mtoto hadi leo?
Unajua mtoto kwanza ni majaliwa, lakini pia nafikiria kwamba pengine labda nikisha kuwa ndani ya ndoa, sema unaona nimeshaanza mazoezi ya kuvaa pete. Unajua mambo ya ndoa lazima uanze na mazoezi ya kutanua kidole kidogo.
Uyafanyie matizi. Pete ipite shwa.
Umeona bwana? Kwa sababu swala la kujitoa kidogo na kufanya uamuzi wa kuwa na mtoto linahitaji busara kidogo na kujua yupi ambaye unatakiwa hasa
Anastahili kuwa mama mlezi wa watoto wako.
Awe mama mtoto.
Manake mwingine anaweza aka-act ustaarabu, lakini akishalishika jiko tu shughuli unayo.
Kishapata mtoto sasa.
Naelewa bwana.
Unaburuzwa tu, unaburuzwa tu.
Unaweza toka hapo interview ya nini wewe?
Hamna kwenda.
Ndo alivyo.
Humjali mwanao kwa sababu ya hizo umeona bwana.
Ndo alivyo hawa wenzetu walivyo, hawa akikushika, akishika ile dimba la kati wakitawala.
Unajua mkigeukaga mnageuka vibaya.
Sana sana. Tunawavumilia tu, sasa tutafanyaje?
Tutafanyaje? Na sisi tunawavumilia tu.
Ehe, kwa hiyo lakini na imani
Yamempata huyo. Mhm.
Kweli
kwa sababu hata mimi natamani kuwa na familia. Unajua familia ni kitu muhimu na mtoto ni
Ndio.
sana.
faraja, na pia akili inazidi kutanuka kwa kujua kwamba sasa hivi siko peke yangu, kuna mtu ananiangalia na huyu mtu anatakiwa kusoma, kufanyaje.
Mm. Kuna majukumu. Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo na kasi unaongeza, unajua nao mambo haya ya ujana kuwa mwenyewe kidogo. Kwa hiyo ya, lakini natamani sana kuwa na hasa mtoto wa kike
Unaishi kama baharia bwana, siku zote uko melini tu, wewe hata mtoto huyu mke.
Unatamani mtoto wa kike?
sana.
Kwa nini? Kwa nini unatamani mtoto wa kike?
Sasa kuna hao kama kina Zion inabidi wapate wachumba bwana,
Mm.
Ah,
kwa sababu kama nikimpata let's say 2016 Zion anaoa kabisa.
Anapata girlfriend wake miaka hiyo.
Ehe, umeelewa bwana.
Eh.
Kwa hiyo
Unapenda mtoto wa kike?
na mimi napenda mtoto wa kike kiukweli.
Mm.
kutoka moyoni.
Okay.
Kutoka moyoni
Vijana wengi wana wasanii, wana muziki kulingana na maisha yao wanakuwa na magirlfriend wao, wanakuwa na mechi mbalimbali za hapa na pale.
Za mchangani.
Mi nimeona wengi wana watoto, tena mwingine ana watoto hata watano, sita, wa mama mbalimbali.
bwana we.
We hizi mechi mbalimbali hujapata hata ukapata mtoto huko
Hata kama unakaribishwa sebuleni
na unapewa upande wa kanga wa kiuno,
na upande wa kanga.
Ndio maana
eh?
kuna yule kunguru akipitaga analiaga vaa vaa.
Eh. Unavaa sana eh?
Aha!
Ndio. Unavaa, unalinda usipate mtoto ambaye
Kuna sehemu hiyo
Ah,
hukumpanga.
unajua lazima hivi hii haya sio masuala ya kuoneana aibu sasa.
Ndiyo
Ni
Ni kweli kweli.
sema.
kwamba mimi katika position yangu kwanza kama kioo cha jamii,
Mm.
kuna mambo ya uzazi wa mpango,
Mm.
Ndio.
kuepuka mimba zisizotarajiwa, kwa
Tarajiwa, ndiyo.
Ndio.
sababu unapoamua kuzaa basi pia uwe umejipanga kwamba jukumu hili sasa hivi naliweza.
Ndio, usikurupuke.
Ndiyo.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Ila Ommy ulipo sasa hivi jukumu unaliweza, unaweza.
Inawezekana kweli jukumu naliweza, lakini pia lazima uangalie kwamba na ule mtu sahihi.
Mm. Uliye naye. Mm.
Ehe.
Kwa hiyo bado.
Pengine wewe unaweza uka pia una mtu sahihi, lakini huyo mtu wako sahihi naye kwa wakati ule ana vitu vyake na anataka kuvimalizia kwanza, alafu akiamua kwamba
Bado. Mm.
Sasa
unajua mtu mwingine kuna ubize wa nini na nini, lakini anasema bwana, sasa hivi nahitaji mtoto.
Mm. Mm.
Kwa lazima kuwe na mashauriano ya watu wawili, wewe na mwenzio.
Na mwenzie. Kwa hiyo mwenzio bado hajaamua.
ndio.
Mpaka mfunge ndoa, si ndio eh?
Sema Dina anachimba chimba huko.
Sema yule kunguru avaa sehemu nyingine unafukuzwa yule.
Eh.
Eh.
Toka toka. Watu wampiga mawe yule.
Sasa kuna mtu mmoja, siku moja kuna mtu anaambia bwana, ah, baby bwana mpira, akaambia mpira tena mpaka nimpigie ngasa hapa.
Mm.
Alete yani.
Kaseja, tunachoshana bwana.
Tunachoshana. Unajiona ukiwa baba wa aina gani? Hujawa baba lakini utakuja kuwa baba. Unaona ukiwa baba wa namna gani?
Kutokana na experience ya maisha nilopitia na mimi ningependa kuwa baba ambaye yuko karibu na familia yake, kuwa karibu na mama wa mtoto, I mean, kama mke basi kuwa karibu na mke wangu, yani kiujumla kuwa karibu na familia yangu na kumuonyesha mtoto mapenzi ya dhati ya nani ya baina ya aone kwamba wazazi wangu wananilea vizuri, sababu naamini pia kuna watu wametengana baada ya kuzaa, lakini unaweza usijue kama watu wametengana the way
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mtoto
Wanavyoishi
wanavyolea mtoto
anavyounganishwa.
na kulea
wao.
Yeah.
mtoto.
Umeona eh? Hata juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikakutana na picha ya Wiz Khalifa na Amber Rose. Unajua Wiz Khalifa ukimcheki ni mtu kama
Tutaendelea. Bado tupo.
Nipe uhondo. Uhondo.
Haya, tumeingia katika Nipe Uhondo hivi sasa, na hii ni 93.7 EFM ikiwa ni tayari saa 8 na dakika 3. Ommy, ulikuwa unamalizia kunielezea pale kuhusiana na namna ambavyo ungependa ulee mtoto wako.
ya. Kwa hiyo nataka niwe baba bora katika familia yangu, na kama nilivyosema, nilikuwa nasema pale nilikuwa namuona Wiz Khalifa.
Mm.
Unajua Wiz Khalifa ni mtu ambaye ukimwona kama unasema da, huyu jamaa huyu kia mtu wa kupuliza sana huyu.
Mm.
Lakini ni baba mzuri katika familia na wametengana na mkewe, lakini
Maisha
Wanalea.
ukiwaona kwamba wanavyolea mtoto, mtoto Kadri anavyokuwa hata ajui kama kuna tofauti.
yanakwenda.
Ujue mtoto anaweza hadi akakua akajua tu labda babangu na mamangu waga wanaishi nyumba tofauti.
Mm. Mhm. Kulingana na anavyoona mazingira.
Ehe, kwa hiyo mi naonage kwamba mahusiano yasivunje upendo wa mtoto kwa wazazi. Unajua kuna wengine wakisha nanio kama wanakomeshana sasa kwenye kulea.
Mm. Ngoja nikuulize, kwa namna tulivyoongea, umeniambia ulizaliwa peke yako kwa mama. Mama amekulea yeye peke yake na baba alikuwa na familia yake nyingine, akawa na familia yake na watoto wake huko wengine.
Ndio. Yeah, yeah,
Wewe umelelewa na mama na baadaye unatarajia na wewe uanzishe familia yako na ulee mtoto. Mazingira hayo kama mtoto, najua kuna vitu ambavyo umeviona ambavyo wewe katika familia ambayo unataka kuijenga, kuna vitu labda hutaki uje uvikosee.
kabisa.
Ni vipi?
Kikubwa zaidi nachofikiria ni kwamba nataka mwanangu apate malezi ya wazazi wote wawili, kwa sababu mimi nilikosa yale malezi ya baba na mama.
Mm. Ya baba na mama yalikuathiri vipi? Nini ambacho kilikuwa una miss?
Kuna vitu vingi unajua unamisi, lakini mama alikuwa anajitahidi kuplay part ya kuonyesha kama baba pia, japo unajua kwamba nashukuru Mungu babangu mimi hakunikataa labda kusema kwamba sio mwanangu, lakini kutokana na mazingira ya nilokulia mimi yalikuwa yamenifanya sasa sikukua kama ile kwamba naamka asubuhi, shikamoo baba, shikamoo mama, umeelewa
Mm. Mm. Lakini alikuwa hawezi kuishi na wewe. Mm. Mama, baba unamuona mara moja moja.
eh? Mara moja moja, unajua zile na yeye kwa mtu wa busy, ana mtu wa kusafiri safiri.
Mm.
Kwa hiyo nimejikuta maisha yangu yote nimespend kwa upande wa mama, hata ndugu wa mama wengi nafahamu
Mm. Kutokuwepo baba katika hiyo picha imekufanyaje fanyaje? Kuna kitu kimeharibika?
ya kiasi fulani kwamba kuna mazingira yale ambayo unaona kabisa kwamba kuna kitu kimepungua, yani unaona kabisa kuna kitu kimepungua, na hususan pale unapoona wenzako wako na baba zao nini, unajua kuna vitu vingi unakuona kidogo hapo unaona kabisa kwamba haviko sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sitataka mwanangu, kwa hiyo nitajitahidi kuplay part yangu vizuri, hata ikitokea, manake hayo mambo ya wewe na mzazi mwenzio au mkeo wherever mmeshindwana, sitaki yaje kumuumiza mtoto.
Ambacho utataka mwanao. Mmeshindwana.
Yani ni bora nitafute alternative ya kujua kwamba mwanangu anatakiwa kutogundua hapa kuna tatizo. Kwa hiyo nitajitahidi, nitapambana.
Mm.
Sasa uone kama utakuwa unatengeneza vita na mwanamume mwenzio ambaye atashikilia huo mgodi kwa wakati huo.
Hapana, lazima aelewe kwamba hata kama anashikilia, kuna mazingira kabisa unaona kwamba huyu yuko hapa kwa ajili ya mtoto wake na ni vizuri kumwelewesha.
Mm.
Wajua, mtu utakapokaa utamwambia tu, bwana, huyu ni mtoto wangu, hivi na hivi hivi na hivi, umeelewa?
Mimi nipo kwa ajili ya mtoto, nyie endeleeni na yenu.
Nye endeleeni na yenu, kuleni bata.
Chukua mtoto wako unaenda naye, mimi niache na huyu.
Mtoto lakini pia naye kuna kipindi atataka awe kwa mama, kwa hiyo lazima uibalance.
Bwana we, mvurugano.
Hapo kuna shughuli hapo pazito.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujue kuicheza, manake pia nao wanaume nao tumeumbwa na kama unavyojua kwenye mapenzi mambo ya wivu, mtu ataanza kufikiria kama zile
Eh.
Kwamba
nampeleka sijui nini kwa baba yake, anaanza kuona huna lolote.
Mm.
leo jamaa tena mpaka jioni tena kwa sababu yake.
Sio unampeleka kwa babake, manake unamalizaga, sio unampeleka kwa babake, sema naenda
Eh.
Umekumbuka.
kukumbushia.
Eh.
Ndio.
Wewe unamwona nani mjinga?
Yaani unaona mimi mtoto kabisa yani. Uniburuze buruze kirahisi rahisi.
Kwa hiyo kuna kuwaga na mambo kama hayo.
Sawa.
Nipe uhondo. Uhondo.
Sasa hivi twende kwenye nipe uhondo. Ommy, nipe nyimbo zako tano, nne. Nipe nyimbo zako nne na DJ Timba hangaike nazo hivi sasa, zile ambazo wewe unapenda kusikiliza.
Ningependa kwanza kusikiliza Asanteni kwa Kuja. Na nyingine Don't Bother ya Joh Makini.
Joh Makini.
Yeah.
Umechagua wababa tu, wababa wababa, umewapa mashavu. Dakika ya 27 toka saa 8 ya mchana, tunaitafuta 9 alasiri tuweze kukamilisha uhondo wetu, na uhondo wetu leo umepata uhondo kutoka kwa Ommy Dimpoz.
Naam.
Tujaongea kitambo sana, kwa hiyo hapa tunapiga mastori hapa na pale, lakini kubwa achia nini?
Sana. Achia bodi.
Achia bodi itawekwa hadharani hapa katika uhondo, watu waachie bodi zao.
Sawa sawa.
Bwana Swebe, hivi mfano tukianzisha niamue nipige hapa bonge moja la show.
Ehe.
Hapa studio.
Alafu niandae show tu kubwa.
Aha.
Alafu niseme bwana kiingilio
Eh.
Achia bodi.
unakuja bila shati pale. Lakini sharti uwe na six pack.
Halo.
Eh.
Swebe vipi hiyo?
Ah. Umezunguka sana.
Ulikuwa hujaelewa?
Hiyo mbona mimi nishamuelewa sasa. Mimi mbona rahisi?
Kwani hujajiunga na ile Dina Marios Fitness?
Mbona hii six pack inapata?
Yeah, jiunge.
Eh?
Mbona zinapatikana six pack?
Japokuwa mimi naye ashanishinda, nishaongeza kilo zangu za kutosha hapa.
Six nini unasema six pack?
Mm.
Zipo, zipo. Sina nyinyi
Hiyo one pack ujue.
Hiyo
ngoja nikwambie. Kwani hiyo show utaanda siku moja tu ya masaa, yani unaanda saa 5 saa 7 kwenye show.
hamna maandalizi.
Ndio swali na mimi nauliza.
Ndo nasemaje bwana, sema bwana.
Kiingilio six pack? Ah. Hivi unajua vizuri?
Sasa huo unaitwa usiku wa kuachia bodi.
Hivi wewe unajua?
Uonyeshe six pack yako.
Kwa hiyo watu waje pale.
Mimi kwa kujitoa mwanga, kwa kujilipua mimi hizi.
Unakuja nayo hivyo hivyo.
Hii.
One pack yako.
Nakuja na one pack alafu picha linaanza sasa. Sikuonyesha kutikisa bodi, kuonyesha bodi, kufanyaje bodi?
Utajua huko huko.
Tutajua huko huko mbele ya safari.
Jamani Ommy, tunaingia kwenye Funguka. Tupo kwenye Funguka hivi sasa. Na hapa kuna kuwa na maswali kutoka studio kwenye namba yetu ya simu ambayo ni
0712461182.
ya, na vile vile kunakuwa kuna maswali kutoka mtaani, yule ambaye anataka kujua kitu chochote kutoka kwako Ommy anakuuliza, na sisi wenyewe hapa tunakuwa tunazungumza mengi mengi ya usuyo maisha ya kila siku. Muda huu ni saa 8:30, EFM 93.7 ipo hewani. Nipo na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume. Kabla sijamuuliza maswali Ommy, na kuambia kuwa pale Mabibo kuna dada anaitwa Adija Mfuko anayepatikana kwa namba 0657 03 18 86.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mai Mwanja wa Mabibo Muleba Ba kupitia namba 0655 299788. Anauza kanga zetu za uhondo, jipatie kwako msimu huu wa sikukuu basi uweze kuupendeza. Ommy, mnunulie bibi kanga
Na
Za uhondo
ya uhondo, imeandikwa mama na uhondo wake, mtunze upate mema yake, na mama mdogo na mwanamke yeyote yule,
tunza upate mema yake. Na mamdogo pia.
limepita hiyo.
mwanamke yeyote yule ambaye amegusa maisha yako ya kila siku.
Hata yule aliokukaribisha sebuleni yule anafaa.
Okay. Sawa. Ommy, mahusiano yako na Wema Sepetu yakoje?
He?
Wakati ule mmetengeneza Wanjera mkatuwekea vipicha picha vyenu vya mahaba mahaba mkatutisha.
Mmetutisha sana nini sasa ukweli sasa?
Sasa si mnajua Wema ni actress, si ndio?
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo yeye uhusiano wetu ukiacha mbali na urafiki, ushikaji, kama watu ambao tuko kwenye kiwanda cha burudani, lakini pia nilimtumia kama actress kwa ajili ya video yangu ya Wanjera, na kiukweli promo ile hata mimi ilinitesa.
Ilikutisha?
Ilinitesa pia.
Ulitesekaje?
Kwa sababu wakati promo ile inaendelea, si unajua nikaonekana nimepola mtu, mambo yalikuwa mengi. Ya, lakini haikuwa hivyo. Unajua tatizo tunakimbiliaga kwenye majibu kabla hujalijua swali. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ile kidogo hata mimi ilikuwa inanitesa, nilikuwa ni kitu cha kawaida nikikuta peji yangu matusi mengi kuliko lakini nafikiri watu walianza kuelewa taratibu taratibu kwamba sisi ni washikaji tu na ni sehemu ya kazi, unajua.
Baada ya wimbo kutoka.
Kwa sababu tulifikiria mwanzo kuweka wazi kwamba Wema amini ijulikane kama ni video hivi na hivi, akasema acha tuweke surprise iwe Idris, kwa sababu Idris alikuwepo pia kwenye video. Umeona bwana? Na hamna mtu alijua kama Idris naye alihusika kwa alicheza part kubwa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni
Mlitumia sanaa.
sanaa ya. Kwa hiyo sema
Na hakuna hata vijichembe chembe vya kutokwa na sanaa.
hamna. Hamna.
Vya kufanya kweli.
Uzuri wa mimi na sisi Ni watu tulikutana professional.
Mm.
Wema ni professional, ni mtu ambaye kwenye kazi hana matamanio.
Yeah.
Mm.
Eh?
Hakukutamani hata ama ulikuwa uvutia akashindwa kukutamani.
Yani hakunitamani kabisa dada wa watu. Na mimi aka
Eh,
Wewe je?
we
Eh?
yeah.
kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ukizungumzia matamanio, mlikuwa mnakaa chumba kimoja, hoteli moja, kila kitu kimoja.
Umenelewa bwana? Yaani mimi hata leo naweza kulala naye chumba kimoja, ni mshikaji wangu.
Sikuna video ulikuwa wewe si unaona zile wewe nene Swebe, kwani ukuona zile picha wako kitandani wamejifunika shuka moja?
Ilikuwa chumba kimoja? Ndio najiuliza, shuka moja.
Eh, ndio.
Ah, mimi rafiki yangu mimi mwili wangu ulivyokuwa mbovu mimi.
Mm.
Ah, mimi bwana sijui.
Ungepita naye?
Mimi sijielewagi mimi, sijui nimeumbwaje.
Eh. Kwa unamuona Ommy wa ajabu.
Omi vipi bwana? Hebu nyosha haya maneno bwana. Eh? Unajua tunatofautiana.
Mimi mwenyewe mwili wangu mbovu.
Huyu hivyo hivyo kama wangu.
Lakini
Eh.
kuna vitu vingine kidogo ukiweka ushikaji mambo mengine yanakufa ganzi.
Mm.
Hakunaga ushikaji, kuna vitu Mungu aliviumba havina ushikaji.
Wewe hujai kuamka mtaani kwenu usikie hata sauti ya jogoo kuwika?
Ndio nakwambiaje, kuna vitu havinaga ushikaji bwana.
Upo, amna upo.
Anyway, la sawa. Labda hiyo six pack uliosema wewe, six pack hiyo ndio imekufanya uwe na subira.
Okay. Sawa. Kwa mahusiano yenu yakoje mpaka dakika hii?
Tuna mahusiano mazuri kabisa na hata hivi karibuni tuna tour pia ya kwenda Uingereza mimi na yeye.
Okay.
Na
Ya kwa hiyo
Mhm.
madam.
na madam.
Ah.
Okay, kuna wakati we na anaitwa nani?
Umeelewa bwana?
Nasib Diamond mlikuwa washikaji, alafu baadaye ushikaji wenu ukaondoka ghafla tu mkawa mnaonekana sio washikaji tena. Nini kilitokea?
Si ndio kipindi hicho cha nani? Nani Wanjela?
Wewe unamjibia?
Ah, basi niache kidogo. Twende bwana.
Unajua pengine watu unaweza ukaona ukaribu, unaweza ukaona pungua, kuna mambo mengi.
Eh.
Mm.
Kwanza kila mtu sasa hivi focus ilivyo, kila mtu yuko busy na mambo yake, yeye amefocus kwenye kazi zake na mimi nimefocus kwenye kazi zangu.
Mm.
Zamani tulikuwa tuna muda mwingi wa kuonana kwa sababu hata mimi nilikuwa hamna vitu vinavyonibana vile vile, kwa hiyo lakini hatuna tatizo
Mm. Kweli? Hamna shida yoyote.
kabisa, mimi sina tatizo.
Marafiki ambao ni warafiki ambao kila wakati mnaonana pamoja, haiwezekani tu ghafla hamuonani pamoja afu mkasema mko busy. Hakuna kitu kama hiko.
Ndio maana nasema kwamba kutokana kila mtu anafanya kazi zake, yeye mara leo yuko huku, mimi niko huku, umeelewa bwana.
Mm.
Kwa hiyo
Hammisiani kama marafiki, kila mtu yuko na shughuli zake.
of course kumisiana kupo, umeelewa bwana, kwa sababu yeah, of course tuna mambo ambayo tulikuwa tunaongea, tuna share hivi na hivi.
Kwa hiyo huwa unammiss wakati mwingine.
Kwa hiyo inapotokea wewe uko mbali na yeye yuko mbali, kuna mambo kama hivyo, hapa angekuwepo fulani, hivyo vitu vya kawaida vipo kabisa.
Kuna mtu aliniambia kuwa eti huwa mnapitana hata hamsalimiani.
Yeah.
Alafu nashangaa leo unaniambia huwa mnamisiana.
Hamna. Mi nafikiri tumekutana last time tumekutana, nakumbuka nafikiri kwa Marekani tulisalimiana.
Kweli?
Yeah. Tunasalimiana.
Kwa hiyo mnasalimiana mkiwa mbali zaidi, mkiwa hapa karibu hamsalimiani.
Wapo wanapitana.
Hapa mnapitana.
No, hapa sasa tunakuwa kama hivyo, ndio hiyo uko busy mnapishana pishana.
Eh, wacha we.
Au mlikuwa mna hamu ya kuzungumza Kiswahili? Maana huko pengine waliowazunguka wote, this come tell me about now nini fresh.
Eh,
Umeona bwana?
hatari tupo. Sawa Ommy, tuko pamoja, tuko pamoja hapa. Hebu tuende kwenye funguka za kitaa.
Naitwa Laki, natokea hapa Msasani, maeneo ya Macho. Swali langu mimi ni kwa Ommy Dimpoz ni dogo tu. Akisafiri kwenda Ulaya, Marekani, lazima waposti, lakini akienda kwao Kigoma, mbona tuoni kuposti posti?
He?
Hiyo anaongelea Instagram huko.
Bwana, leta tutugite hadi uposti.
Mm. Eh, lakini ukienda Ulaya unaweka.
Eh.
Labda kwanza nimjibie kitu kimoja. Kweli kwetu ni Kigoma, lakini familia yangu kubwa iko hapa Dar es Salaam. Familia kubwa iko Dar es Salaam na vile vile sehemu nyingi tu mimi nikienda, sio tu Kigoma.
Mm-mm. Mm.
Manake nafikiria labda ameona pia kwa labda picha za Tanzania hazipo
Eh.
Mm.
pengine kwa kipindi fulani anakuwa hazioni. Hapana.
Mimi na mapenzi na nchi yangu na nakupenda nyumbani, na ndio maana I'm proud kwanza kujiita mtu wa Kigoma.
Mm.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo hata ikitokea trip nimeenda Kigoma, kwa sababu na muda mrefu kiukweli sijaenda Kigoma. Lakini hata ikitokea nimeenda Kigoma, nasema niko Kigoma. Mimi kokote napenda kuwaambia marafiki watu wanaonifuatilia kwenye mitandao. Hata juzi nilikuwa Lamu na nimeenda Lamu,
Mm. La Mombasa huko.
La Mombasa.
Kenya huko Lamu, nilikuwa na show huko. Na nimeenda nikawa nimekuta, nilikuwa natembea Lamu, vitu cha ajabu nilichokuta mji mzima wa Lamu kuna gari ya mkuu wa wilaya tu.
Kwingine hamna gari.
Hamna mtu yote anayeruhusiwa kwanza hata kumiliki gari.
Kwa hiyo watu wote wanapiga nza kanuni tu, mwendo wa mguu.
Kuna punda, umeona bwana, piga show.
Oh, ulienda kupiga show au kutembea? Sasa uliendaje?
Sasa tumeenda kuna ni kisiwa, kwa hiyo kuna ukishuka airport unaingia kwenye boti unaenda kwenye kimji chenye cha Lamu.
Eneo lenyewe. Oh.
Funguka.
Naitwa Agnes Kasim, nipo Kinondoni Biafra. Swali langu kwa Ommy Dimpoz ni kwamba kwa nini anapenda kutukanana na mashabiki wake katika mitandao ya kijamii? Hasa hasa ni kwa wasichana, kwa nini?
Mm. Mhm. Tuhuma hizo.
Jamani. Labda huyo Dimpoz fake huyo. Maana kwenye mitandao hata mimi mwenyewe kuna kina Ommy Dimpoz na ukutana nao wengi,
Alafu sasa
Wenye majina yako.
lakini
afu watu wenyewe wakukubadilisha mawazo ndio unawatukana.
mimi nimelelewa bwana we. Mimi nimelelewa kistaarabu, kimaadili na najua nini nafasi yangu katika jamii. Sidhani kama imetokea hata siku moja nikatukanana au kujibishana na mashabiki wangu.
Sikiliza.
Naitwa Musa, nipo mtaani kwetu hapa mtaa wa Garden. Mimi ni jirani sana na huyo Ommy Dimpoz. Mara nyingi akitoka namuona, mara nyingi akiwa namuona. Sasa mimi nataka nimuulize swali, yale mapenzi yake na Miss Tanzania alishiaga wapi? Ila alikuwaga Miss namba 2 baada ya Wema.
Miss Tanzania. Alikuwa Miss Tanzania namba 2 baada ya Wema. Alikuwa nani huyo?
Do.
Hebu wakumbuke wapenzi wako wa kale.
Bana Misi, mwenyewe unamjua Misi nani?
Miss Tanzania unamjua wewe.
Au wewe na mamisi damdam?
Kwani Miss Tanzania alikuwa namba 2 baada ya Wema nani?
Huyu aliuliza labda na wewe mwenyewe muulizwa unajua.
Namba 2 alikuwa Jokate eh? Au alikuwa nani? Wakati wao ule.
Au Lisa?
Atakuwa Lisa.
Lisa nani?
Ila Lisa kwani alikuwa namba 2?
Jesse?
Hebu mtaje Miss bwana uliokuwa ukitoka naye.
Unajua hizi mambo ya kupiga picha na mamisi anatukosti kweli.
Au
Huyu jirani yako amesema alikuwa anamuona kwako.
anamuona hadi daily, hadi wewe ukitoka unaona, yaani vyombo anaviona, yaani huyu hata mdanganya.
Unatoka naye. Sio kwamba picha,
Ni mtu ambaye anaona live, yupo live.
Jirani yangu we,
jirani yako
Ehe.
nimekukosea nini?
Haja kukosea naye anataka kujua. Kwa nafikiri kuna makosa hapo.
Kila nachokipitisha jirani ye.
anakiulizia maswali.
Bwana, unajua umeshtuka yake.
Bwana, sema we jirani we sikutaki. Sikiza mimi naama. We fly na roho yako.
Usiame, sasa uko utakapohamia watajua tu.
Kila unapoenda jirani lazima awepo.
Bwana, mwambieni jirani yangu mimi naama.
Mm.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Labda roho yake italizika.
Usifanye hivyo.
Kweli?
Basi mjibu
Jirani asiniulize mwenyewe akaje kuuliza swali redioni. Jirani gani wewe?
Ili jambo kidogo limekugusa.
Jirani mbona mchimvi wewe?
Limekugusa hili.
jirani mpana.
Ndio maana nimemwambia jirani.
Sawa. Lakini mjibu tu.
Sasa ndo mjibu yule misi siku hizi kaenda wapi?
Mimi namochomuuliza tu jirani yangu, nimemkosea nini?
Haki Kwa niaba yake hujamkosea, isipokuwa sasa ndo anataka kujua.
Hajakosa.
Mimi namwambia samahani bwana.
Nataka kujua.
Kweli jirani yangu unashindwa kuja kunigongea kuuliza mbona yule mtu alikuwa anapita hapiti?
Unaweza ukamnunia, unaweza ukamnunia kwa sababu hilo swala
Unakuja kuuliza huko. Kwa nini?
Unaweza muona mbea kule.
ukamwona huyu mbona anafuatilia maisha yangu na nini?
Mm.
Jirani usimtaki. Sasa mimi naama.
Usiame, baki hapo hapo, usiame.
Naama. Sikiza.
Usisuse, usisuse.
Usisuse, unamsusia nini sasa? Huko utakapokwenda utakutana nao hao hao.
Bana.
Ndo anamtaja, subiri jirani, ndo anamtaja sasa hivi.
Nakwambiaje? Kama ile nyumba ningekuwa nimenunua mimi naiuza.
Usiuze.
Ukute jirani mwingine anakuja, hebu tujibu swali sie.
Bana jirani. Sawa, mimi nimekukosea. Samahani.
Hajakwambia lakini ndio hivyo kwa unaona ndio hivyo hivyo.
Da. Kama jirani ndugu yako yeye alitakiwa mimi bwana hata apige Mkono pale ta pana za saizi jirani bwana.
Akuuliza.
Bwana unampeleka wapi huyu? Mbona kesi unamwona anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Yule mbona api aji kasubiria swali mpaka ashamanga.
Amtoa hivyo hata mimi nampiga makofi.
Aya, tuambie basi huyo misi yuko wapi?
Ndio maana nasemaje, unajua sisi tumeshakuwa na washikaji wengi, marafiki wengi, wengine wanakuja nyumbani. Ya, kwa hiyo inawezekana yeye jirani alikuwa anaona kuna mmoja ya marafiki zangu mamisi wanakuja nyumbani, basi yeye akajua kwamba kajumlisha, katoa, kasawazisha.
Kama yupi?
Anakuja kuja sana.
Kama yupi alikuwa anakuja? Alikuwa anakuja sana mimi si nani?
Ndio hata mimi sikumbuki sasa.
Walikuwa wengi?
Haya, twende swali lingine.
Naitwa Sharifa Abduli, nipo mitaa ya Kariakoo Sheli. Mimi nataka nimuulize kaka yangu Ommy Dimpoz. Mimi ni shabiki wake, nafuatilia sana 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 Instagram. Amesema kwamba hawezi kumweka mke wake anataka kumuoa kwenye mtandao. Mbona kuna mdada sasa hivi amemweka sana afu amesema ndo wife material wake. Atuweke wazi hapo inakuwaje?
Haya, tujibu wife material wako huyo.
Material.
Mimi sijamuona, ngoja nitapitia huko
Kamweka kwenye nini? Insta.
Instagram. Yaani alisema mwanamke atakayemuoa hatamweka Instagram. Lakini kuna mwanamke anamuweka eka sana siku hizi ambaye anasema ndio wife material wake. Ndio maana bidada akataka kujua huyo dada ni nani. Haya, tuendelee.
Swali lilikuwa ni la bibie.
Wife material.
Unajua mimi napenda kupost post watu wengi. Kweli kuna msichana nimekuwa na mpost post mara nyingi.
Nani huyo?
Inawezekana, unajua bwana sisi binadamu, umeniuliza kidogo pale bwana Ommy, vipi wewe kuhusu mtoto?
Ndo aka mama mwenye nyumba aka.
Pengine labda niko katika majaribio kidogo ya kuangalia kama
Anaweza akagusana
Kama mzigo unafaa.
unaelewa,
Do.
Kwa hiyo kweli kuna sehemu kidogo unaweza ukashikwa, ukaamua kushikamana.
Kwa hiyo huyu amekushika.
Huyu sasa hivi kakushika nyota, huyu kamshika nyota. Katawala dimba la kati lote.
Mbona simuoni wife material? Mimi naye mbea. Sinajua Instagram ukisikia ameambiwa sijui nani kawekwa.
Kwa hiyo wewe unamtafuta huko East?
Ndio namwangalia.
Safi, wewe endelea kumtafuta lakini mwenyewe ndo kashakubali bibi akamshika nyota.
Scroll down, scroll down, scroll down.
Ngoja nitaangalia baadaye.
Nyota kali sana.
Ngoja nifanye kazi kwanza. Twende sasa kwenye wimbo wetu uliotuleta hapa mpya wa Achia Nyonga.
Achia body.
Achia body,
Achia bodi.
Achia body.
achia body.
Achia body.
Bwana eti achia nyonga.
Nyonga tena.
Aya, tutilie achia body afu tutakuja kuongea kuhusiana na wimbo huo.
Tumesema tuwaachie bodi, tunatakiwa tufunge. Unajua tunaingia kwenye siku kuu na inatakiwa pia mwaka watu wametoka toka wanarudi ile tunaukaribisha mwaka kwa vibe kidogo.
Ndio. Tuachie bodi,
Kweli.
Tuachie bodi.
umeona eh?
Ndio maana nikasema ile show yangu inavyokuja inatakiwa bwana
Kweli.
Waje na
Swebe rahisi.
Hiyo natengeneza mimi kwa staili hii niloisikia.
show lini anze mazoezi.
Shughuli imeisha, shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Atengeneze 6 at least mpaka show imkute awe na Tupac.
Six pack, six mi no, yani no, hiyo two pack itakuwa nani tena marehemu huyo. Mimi nataka nitengeneze BIG kabisa.
Umeona eh?
Two pack atachelewesha.
Wimbo mzuri, umerekodia, nimewasikia vimajimaji vya Mani Water pale.
Manuota amehusika na yule Mo Fire.
Okay.
Okay. Tayari tu
Alitengeneza majanga ile ya Snura.
Okay.
Ya. Kwa hiyo ndo amehusika.
Okay. Na umetunga mwenyewe.
Yeah. Kila kitu.
Okay. Na vile vibakbak kule ni wewe mwenyewe nasikia back it up, back it up.
Kila kitu, kila kitu. Shughuli imesimamiwa yote na Manyema.
Basi Jigoma limetulia. Wanaume waachie bodi, wakina dada waachie bodi, basi uhondo mtupu.
Wanawake nao waachie bodi.
Kwa umetuachia dude la mwisho wa mwaka ile.
Aha, kwa hiyo nimewakabidhi rasmi wana uhondo.
Sawa.
Manake uhondo bila kuachia bodi sio
Tuhondo mole.
Si
uhondo.
Haunogi.
uhondo, uhondo, lazima unoge uachie bodi.
Aha, na wakati unaona kuna watu humu katika uhondo huu wameachia bodi na mambo yamejipa.
Safi. Ndio, ndio, ndio.
Ommy, tunakaribia kuondoka
Manake huwezi mambo kujipa kama hujaachia
kama
Hujaachia
bodi.
hujaachia bodi.
bodi, na utaacha umeachia bodi ndo mambo kama hayo tena.
Aha, umeelewa? Umeona bwana?
Tunakaribia kukamilisha uhondo wetu.
Hujashikiwa fimbo.
Achia bodi ndio hiyo tumeisikia. Dina Marios hapa pamoja na Swebe Santana tumekuwa nawe toka ile 6. Tunashukuru kwa time yako. Mwaka 2015 unaisha na umetuachia goma hilo la kukamilisha nalo mwaka.
Nashukuru sana.
Mwaka huu umekufundisha nini Ommy?
Mwaka huu umenifundisha kwamba hususan katika hii industry kufanya kazi zaidi, kwa sababu industry imekuwa sasa hivi, changamoto zimekuwa nyingi, wasanii wakali, watu wanafanya mavideo makali, umeelewa?
Mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani watu akili zimefunguka, support imekuwa kubwa kuanzia kwa wadau wa muziki, watu mbalimbali.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo hiyo imenifundisha zaidi kwamba tunapoingia mwaka ujao ni sasa ni mchaka mchaka.
Yeah.
Yaani huu ni mwaka wa hapa kazi tu.
Kazi tu.
Baada ya kuwa umejifunza.
Na kujifunza huko nadhani tumeona kabisa kwamba nafasi unapoipata itumie hapo hapo vizuri.
Mm.
Rais ana miaka 5 katika madaraka yake hii, miaka 5, lakini ndani ya mwezi kaonyesha kwamba
Mm. Muda mfupi.
Nini ana?
hichi ndo kilichonifanya nigombee mimi kama rais.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Imani imekuwa kubwa. Mimi wakati tumemaliza uchaguzi amini nikawa na show zangu Kenya, kila nikokuwa nikipita watu wanaulizia rais wenu, tunatamani hata aje hapa aongoze hata wiki.
Mm.
Umeona?
Kasi yake.
Kasi ya ajabu. Kwa hiyo hii inatakiwa tuamke sasa, watangazaji waamke, wasanii waamke.
Wasanii.
Kweli.
Unaelewa bwana, 2016 unajua kabisa hapa kama sasa hivi tushamwamsha Swebe kwamba anatakiwa sasa aanze kuzitafuta kwa ajili ya chie
Twende na kazi. Six pack.
Hazipati,
bodi.
Hiyo sawa, hilo limefika, lakini ukipata
hazipati.
Mwenzio kaachiwa bodi, alikuwa mwembamba kidogo, sasa hivi kawa bosi.
nafasi sasa hivi eti analingana na mimi, eti anataka kuitwa PDG.
Umeelewa bwana?
Mwanamke hamna mwanamke PDG. Hakuna.
Okay.
Hakunaga wenyewe wanajisemeaga.
Ommy, nashukuru kwa time yako. Kazi nzuri. Kwanza hongera kwa mwaka huu ulikuwa mzuri kwako. Naona umesafiri safiri nje, nchi za nje.
Na nashukuru sana.
Sasa hivi kusafiri, tembea na ile beji ya Tanzania kabisa, huko proud, rais anafanya vizuri.
Piga.
Sasa hivi na uzuri ni kwamba sasa hivi tunasafiri sisi tu.
Mhm. Alafu pia nimeona umepata tuzo nyingi.
Maana sasa hizi kama uko ndio hayo unaosema kwamba nashukuru nilipata tuzo ya kwanza ya kimataifa za Afrima zile ya, kwa hiyo ni jinsi gani kwamba mwaka 2015 ulikuwa mzuri, na huo imenipa sasa challenge kwamba Ommy, amka, unatakiwa uendelee kufanya kazi
Yeah.
2016 hapa kazi tu.
hapa, kazi tu.
Sawa, mimi naitwa Dina Marios, tulikuwa na Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz. Swebe Santana, rais wa wanaume.
Yeah.
Sofia Amani kwenye kanga, Lea Chambo kwenye msosi kitaa. Vile bwana we.
Marais wako wengi. Kuna Nyoshi ujue, rais wa vijana.
Mimi wa wanaume wote, ikiwemo na wewe.
Tulikuwa na vile vile Asha Manga katika upishi wa uhondo. Mpaka kesho tena hapa hapa 93.7. Naomba nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.
93.7 EFM.